Sister. Sister. Sister.
Niko huku nje.
Kumbe muda wote nakuita kumbe umesinzia.
Ah, shida yako kubwa nini?
Basi samahani, nilikuwa na shida na hela kidogo hapo, kama utakuwa nao nisaidie.
Yaani yona mdogo wangu hujai kuamkaga hata asubuhi ukawaza utakwenda shambani, wala utakwenda kuchota maji. Shida yako ni moja tu. Hela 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 na wewe hela na mguu. Si ndio? Afa mazao yako naamka asubuhi eti dada sister si nataka hela. Ikomee leo. Uchumi mgumu. Mama yetu alituambia kazi iendelee. Wewe vijana wengine wanajishughulisha huko mialoni, wewe ni hakuna. Ikomee leo. Umenisikia? Natoa mara ya mwisho leo.
Ah, haina shida. Ah, haina shida.
Wewe niambia tu haina shida kufika jioni tena unarudi. Sister naomba hela.
Hamna, sitakuomba tena hela. Naenda.
Uniombi?
Eh.
Subiri nije tafute mume niolewe. Sitakuwa namuomba nani hela. Shika utoka hapa. Tena nipishe. Asubuhi asubuhi tu hela. Watoto wengine jamani. Kwa mdogo wako wa hivi nafua atoka ishi jina mama wa kambo. Ningekuwa nampata na mabango kidogo. Lakini mdogo wako kama huyu. Naona unavaa viatu sana kama uko busy kama vile unijui.
Sister, umenipa hela ya kunichamba au vipi? Hebu shika hela yako basi hapo.
Naona. Leta. Na ningeipokea kweli nisingekurudishia.
Sipanikabeti. Wa sister. Mtoto huko analia huku.
Wewe unaweza ukambeba.
Ah. Hapa nikabeti nipige mipunga zangu. Shona kuna mwela kwa hapa kizembe tu. Sasa hapa niende kwa sister kwanza. Sister vipi? Oh, sister. Sister. Mbona umetulia hivi unasikilizia?
Kuja na saundi zingine leo.
Mwe sister mzuri eh?
Ah, na uzuri wake.
Sasa kwa nini vipi? Kwa nini usiulize?
Wewe ni kijana umeshakuwa. Una mke humu ndani?
Mimi bado mdogo.
Mimi bado mdogo.
Unajua nini sister? Sasa hivi na bonge la dili. Naomba unisaidie hapo hata hela kidogo. Maana sasa hivi na bonge la mchongo. Kishapata hiyo hela, tunaweza tukawa yani tukaweza tukapata hela. Na sisi tukawa tunaheshimiwa kwenye jamii ya watu, na sisi tunaonekana sisi ni watu. Najua tunadharauliwa sana.
Yaani mimi ulivyokuja kuketi hapa karibu na mimi nikajua sasa leo kakaangu enda atakuwa na timamu vizuri, eh? Yaani atakuwa na maneno ambayo nikimsikiliza wewe hata umepata dada, kuna shemeji yako nilikutana nayo shemeji akaniagiza anahitaji kufanya tamkio wa ndani au sister nipata kazi ajira imetoka. Mimi nakutega kwangu masikio kote nakusikiliza nikajua unaongea maneno ya maana, kumbe shida yako ni hela tu. Mtoto kwenye hela unaniacha hoi. Ah, mtoto naomba hela.
Dada, naomba unisaidie. Mara ya mwisho hii sitorudia tena.
Unajua simu kuna ile nini songesha ile. Yaani songesha unapokukopesha ile mikopo sasa usiporudisha mapema wanasitishaga mkopo. Kwa hiyo na mimi nimekaribia kusitisha mikopo. Leo hapa hamna mkopo. Si ndio?
Alafu benki wanatoaga yani akiba kulingana na mtu. Jamani, kakangu umezidi. Jamani, hivi nikuulize swali, hivi nyumba unaiangalia kama inaweza ikafana kuwa benki? Ha. Jamani, mnaoniangalia na kunisikiliza ninyi mna wadogo zenu kama hawa? Ah, mna mimi nimezidisha. Sasa kama ndani kuna benki wewe umezidi. Sasa leo sina hela.
Kwa dada unanyima hela. Si ndio hivyo?
Sina hela.
Nipatie hela bana.
Hivi tarehe ngapi?
Sijajua.
Ah, tarehe 26. Mimi mshahara wangu natokaga tarehe 5. Leo sina hela.
Kwa unanyima hela, si ndio hivyo?
Sa nguvu ombi.
Sio nguvu wala ombi. Mimi nimeshakuomba bana, mimi sister nisaidie hela.
Yaani na mdogo wangu king'ang'anizi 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 mpaka mwisho. Hivi utakuja kwa kweli wewe? Shi. Fanya hivi. Shida yako si pesa eh? Pesa tu. Yaani hujawahi kukaa hata karibu na mimi ukasema sister hii. Sasa leo nina zawadi nzuri nimekuletea. Haja unanigomea eh?
Ah. Hamna, hamna.
Nina mdogo wangu kweli.
Unipatie basi sister hapa kwanza nachelewa, naona muda kama vile unawahi sana.
Hivi humu mitaani hamna hata ajira za vijana wanaosomba maji jamani, ukapata hata kazi yako unapata hizo hela.
Kwa mimi sister nikasombe maji. Na wewe upo.
Hey. Sasa kama unataka kusomba maji ndani ya hela inatoka wapi? Mimi naokota eh. Alafu kumbuka mna tunaishi wangapi? Dada kaka.
Ah, wewe bana nipatie mimi hela bana. Ah.
Haya basi sawa, nimeshakuelewa. Mimi mwenyewe ndo nimekuzoesha nitafanya nini? Kaangalia sijui mle ndani chumbani, sijui kwenye mkoba pale mezani nitakuwa nimewacha pale. Na utoe shilingi 10,000 tu isizidi. Ole wako nikute imepungua. Tuna hela huyu.
Hiyo sister mshenzi. Nilikuwa kwamba nikachukua hela kumbe. Kwa hiyo ndio hela. Sura ya ajabu kabisa isi.
Naona toka ndani uko tu busy. Yaani mdogo wangu ukipataga hela. Aha, anayejua ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa ndo hata unisemeshe. Umeiona? Umeiona? Na ulivyopata pesa leo nimekukomesha. Ulizani kila siku kuna hela za msaada hapa. Hala, ujishughulisha muda mwingine.